Pogba, mambo vipi?
Kama kaa inakuwaje?
Fresh. Bana, kwanza mimi nataka nifahamu unaitwa Mashaka Pogba wa Ulaya. Kwa nini wa Ulaya?
Mna hilo jina ujue kuna jamaa mmoja anaimba Singele ndo Msakade ile. Ndo anapendaka kuniita hivyo hadi limekuwa maarufu. Anaimba imba kwa ndo anataja hivyo. Sijui mimi mwenyewe kwa sababu gani kaniita hivyo.
Lakini jina lako kamili?
Mimi naitwa Mashaka Masumbi Hamisi.
Mashaka?
Masumbi Hamisi.
Ah, maana watu hujua unajua Pogba ndo jina la baba yako. Kumbe sio.
Kwa sababu nimekaa sio hilo limenikaa kwa sababu watu walivyokuwa wananiita.
Okay. Sasa Mashaka Pogba, mimi nitakuwa natumia sana Pogba. Uwezo wako wa kucheza mpira watu wengi wanaofahamu na wanausifu. Lakini watu wengi wanatamani ucheze ligi kuu na watu hawajawahi kuona kucheza ligi kuu. Kwa nini inashindikana wewe kucheza ligi kuu?
Mimi labda watu wamecheza. Mimi nimecheza ligi ujue. Mimi nimecheza Afrika Lioni, nimecheza Mwadui, nimecheza Lipuli.
Kumbe
Kipindi nipo mdogo. Mimi sina umri hivyo, mimi mdogo ujue. Alafu hivyo endelea huko nikacheza sana championship.
championship unacheza timu gani?
Nimecheza Friends Ranger ya Magomeni.
Ya Magomeni. Okay. Kwa miaka takriban 4-5 iliyopita watu umejizoea sana umaarufu na watu wamekujua sana sana kwenye hiyo inaita Arage, jina maarufu Ndondo. Watu wamekufahamu kupitia Ndondo Cup. Mmechukua ubingwa na Madenge nafikiri mara tatu mfululizo. Mara mbili mfululizo. Siri ilikuwa nini ya mafanikio na timu yenu ya Madenge?
Siri kwanza kama sisi Madenge unajua tunaishi kama familia, sio timu. Tunaishi kama familia, tunaheshimiana, mkubwa anamheshimu mdogo, mdogo anamheshimu mkubwa. Ndio maana hiyo ndio siri namba moja na ndio siri namba moja ya Madenge. Kwa sababu hata bosi mwenyewe anamheshimu mchezaji. Kwa hiyo lazima ufanye vizuri. Yaani bosi anamtreat mchezaji kama ni mtu ambaye yuko kwenye familia yake, sio mchezaji wake. Na hiyo ndio siri yetu sisi, nguvu yetu namba moja ni hiyo. Tunapendana, upendo.
Umesema umecheza Mwadui, umecheza African Lyon. Tutarajie labda hivi karibuni utacheza ligi kuu, labda msimu hili ujao, msimu huu au msimu ujao. Tutarajie lini unarudi kwenye ligi kuu? Kwa sababu uwezo wako mkubwa kama nilivyosema mwanzo, watu wengi wanakufahamu uwezo wako ni mkubwa.
Inshallah ile kwa sababu kwanza mpira unajua ni michezo ya riski. Mwenyezi Mungu akitia wepesi kama safari hii Mungu kajalia nimepata timu daraja ya kwanza championship, nikicheza Mungu akijalia nitarudi kwenye ligi. Kwa sababu mpira bwana, mpira mchezo wa wazi kaka.
Championship timu gani labda tutarajie unaenda kucheza?
African Sports ya Tanga.
Kwa utakuwa mtu wa Tanga bana. Waja leo ondoka leo.
Wala kimanumanu.
African Sports imekuwa na historia kubwa sana kwenye ligi kuu ya Tanzania kipindi hiko, na unaenda kuichezea. Tunajua ilikuwa ndio timu pinzani ya Coastal Union, na kwenye ligi ya Tanzania ilikuwa ukizungumzia dabi utazungumzia Simba na Yanga, lakini pia uache kuwazungumzia African Sports na Tanga. Tutarajie nini sasa kwamba unaenda kucheza kwenye timu hiyo Championship? Maana yake tutarajie inaweza karejea ligi kuu kwa wewe jinsi unavyoenda kucheza.
Inshallah heri tukipambania, kwa sababu kila kitu kupambana. Tukipambania inawezekana, kila kitu kinawezekana. Hata kama haitocheza ligi tutaiacha katika nafasi nzuri, kwa sababu wao viongozi wametuamini mpaka wakatusajili. Kwa hiyo tutapambana, tutaiacha timu kwenye sehemu nzuri na nafasi nzuri, na Mwenyezi Mungu aweza akatia wepesi kwa riski kabisa kwa wachezaji sisi, tukapata sehemu nyingine tukaenda kuanzisha maisha mengine ya mpira.
Sawa sawa. Na tunafahamu Kinondoni imekuwa ni kama jalala. Kinondoni watu wanachukulia watu wa Kinondoni wauni, lakini Kinondoni ndio imekuwa sehemu ya starehe. Starehe nyingi zilikuwa Kinondoni hadi sasa hivi tunavyozungumzia. Baada ya kutenganishwa kidogo Ubungo na Kinondoni, kidogo watu wa Sinza nao wanazungumziwa nao ni wauni. Unazungumziaje sakata la kuonekana watu wa Kinondoni wauni?
Kwanza nataka niongelee Kinondoni. Kwanza umeona Dar es Salaam, kama hujafika Kinondoni hujafika Dar es Salaam.
Kweli?
Nakwambia kwa sababu Kinondoni kuna kila kitu.
Yaani wanakaa Kimara sijui wapi, huyo sio.
Yaani nakwambiaje, kama hujafika huyo Kimara yenyewe anapapenda Kinondoni.
Kwa nini?
Lazima, kwa sababu Kinondoni ndio kitovu cha kila kitu. Yaani unavyoongelea Kinondoni, yaani Kinondoni kwamba yani viongozi nini kila kitu. Ndio maana hata viongozi, mawaziri, marais yani wanakaa wana nyumba zao Kinondoni. Yaani lazima, kwa sababu Kinondoni ni kitovu cha Dar es Salaam. Na ndio maana watu wanasema Kinondoni sehemu ya starehe, kwa sababu vitu vingi vya starehe na vitu vizuri. Ndio maana nakwambia Kinondoni ndio kitovu. Yaani vitu vingi utavikuta.
Sawa sawa. Nataka nikuulize swali la kizushi. Tumeona ligi zikisimama, Wachezaji wengi ambao wanacheza ligi kuu wanakuwa wanacheza zile mechi zao za hisani zile, kwa lugha ya kimombo wanaita charity. Tumeona Kibaha wachezaji wa ligi kuu ambao wanacheza ligi kuu ambao wanatokea Kibaha wamefanya hiyo charity. Tumeona Kigamboni, tumeona Morogoro wakina Dickson Job. Kinondoni kuna wachezaji wengi ambao wamepita katika Kinondoni na ni wazao wa Kinondoni, lakini hatuoni hizi mechi za charity. Unahisi kwa nini?
Kwanza nataka nikwambie Kinondoni umeona kwamba kuna jambo kubwa linakuja ambalo watu wote ambao walioandaa hizo charity zao, yani naweza tukasema wao wenyewe watafurahi charity ya Kinondoni, kwa sababu kuna jambo kubwa watu washaenda, mheshimiwa mbunge mwenyewe ndo anaandaa. Ya, yani kuna ya Basta Limba ndo anaandaa hiyo mechi ya charity ambayo itakuwa ni mechi kubwa ambayo itakuja kuweka story katika charity zote.
Bunge nani?
Ya, na ndio maana wakati wao wanafanya charity zao sisi tulitulia, kwa sababu si charity yetu inatakaje kuwa charity kubwa. Ya, yani tunafanya mwezi wa 12 kutakuwa na mechi kubwa. Ya, ambayo kila mtu anatafutiwa na hiyo mechi.
Itafanyika katika viwanja vya Kinondoni, Biafra au wapi?
Itafanyika katika kila kiwanja ambacho kiko Kinondoni. Yaani viwanja vyote vya Kinondoni tutazuru. Vyote vya Kinondoni itachezeka hiyo charity.
Hiyo itakuwa babu kubwa hiyo.
Ndio maana nakwambia ni charity kubwa, haikuwahi kutokea. Yaani itochezwa uwanja mmoja, viwanja vyote ambavyo viko Kinondoni. Naizungumzia na Nasifu, naizungumzia Leaders, naizungumzia Kambangwa, Biafra, Kinondoni Garden, Kinondoni Mafele, Mwananyamala B, Mwananyamala kwa Kopa, ya Makumbusho, kote huko tutazuru, tutacheza.
Sasa kitu kingine ambacho nataka nikuulize Bwana Pogba, uchezaji wako wa mpira msimu huu katika championship umezungumzia pia na Ndondo Cup ambayo wewe michezo yote hiyo umecheza. Ligi kuu kuna mchezaji gani ambaye unamkubali ambao kwako wewe ni kama role model, unaona huyu bwana mimi nacheza huku lakini ndoto yangu niwe kama mchezaji fulani?
Ligi kuu mimi na rafiki zangu wengi, yani siwezi kumtaja mtu mmoja kwa sababu mimi yani na watu wengi ambao wananivutia wengi sana. Kwa hiyo nikimtaja mmoja mmoja itakuwa sio vizuri. Yani wengi na marafiki zangu wengi wanavyocheza, mimi mwenyewe napata shauku na kaa naangalia wananivutia. Ya, wapo wa kigeni, wapo wa nyumbani hapa hapa wengi.
Taja hata wawili watatu.
Yaani ndio maana nakwambia siwezi kutaja kwa sababu mimi na watu wengi.
Basi kwenye nafasi ambayo unaichezea, mchezaji gani ambaye yani wewe unaona bwana huyu ndio mtu wangu ambaye namkubali?
Mimi kwa tukiongelea ma striker sasa hivi kwamba kuna Saduni.
Saduni Waza.
Yeah, kuna Paul Peter.
Kupita sawa.
Yeah, kuna Mzize. Habibu Kyombo, yani ambao mtu akicheza striker ambao mtu anakuwa anavutia, kuna Soa.
Okay.
Yeah, Jesse Mukwala, wote ma striker wazuri hao.
Ambao ndio unawakubali.
Dube.
Dube.
Yeah, ma striker ambao yani wanaweza wakacheza mechi tano hawezi kukosa kufunga goli. Yeah.
Okay. Na timu gani unaisupport kwenye ligi kuu ya Tanzania?
Mimi sijifichi, mimi Simba timu yangu.
Okay.
Yeah, yani mimi sijifichagi.
Na kwa nini Simba?
Ndio timu yangu nayoipenda ambayo toka nipo mdogo.
Okay. Asante sana Bwana Pogba. Pamoja sana. Karibu sana Manara TV bwana.